Bwana, karibu katika channel hapa JebisonpaulTv, na ni wakati mwingine tena ambapo tunapata kuona kikosi cha Yanga, na leo tutapata ukipata chote kikosi cha Yanga ambacho kitacheza siku hiyo, ambapo utapata kuona kikosi hicho cha Yanga. Ni kuelekea mechi ya Kigoma na uwanja wenyewe ndio huo hapo. Sasa leo nataka tuweze kufahamu kikosi cha Yanga katika mechi hiyo ambayo itachezwa tarehe 25 mwezi wa 7, ambapo itakuwa ni kuchukua kombe la FA Azam Federation Cup, ambapo kombe hilo ni timu mbili ambazo ni Simba na Yanga zinatakiwa kulibeba. Kati ya hao wawili basi anatakiwa alibebe. Na itakuwaje kama dakika 90 zitatoka wakiwa draw, basi zitaongezwa dakika 20 na zitaongezwa dakika 20, na zikiongezwa hizo dakika zitaongezwa dakika 30, na zikiongezwa hizo dakika basi mshindi atapata kujitokeza, na asipojitokeza ndipo ataenda katika mapenalti, ambapo ndipo watapiga mapenalti ili kuweza kumpata mshindi. Sasa leo tutakipata kikosi cha Yanga, ambapo kabla ya yote tukiweza kurudi nyuma ni kuhusu mechi ya Simba na Yanga iliyopita iliyokuwa ni kuhusu dabi ya ligi ya Azam, ligi kuu ya Tanzania, ambapo tulipata kuona kama unavyofahamu Simba tayari kashachukua ubingwa, japokuwa ile siku ya Simba na Yanga waliweza kumfunga Simba na kuweza kumnyima ubingwa, kutangaza ubingwa katika mechi yao, ambapo walipata nafasi ya kuweza kutangaza ubingwa kwa ile timu ambayo walicheza nao. Sasa kikosi cha Yanga kipoje na ni jinsi gani ambao wamejipanga ili kuweza kuwafunga tena na waweze kubeba kombe la FA, kwa sababu tunaona kombe la ligi kuu wamebeba Simba. Je, watakubali pia wamwachie Simba aweze kubeba makombe yote la FA na la ligi kuu? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi ni mbinu gani ambazo mwalimu atatumia ili kusudi kuweza kutoruhusu kombe hilo liweze kubebwa? Ni kutokana na kikosi ambacho atakuwa amepanga. Na yote haya nataka uweze kuyapata hapa katika channel ya JebisonpaulTv. Kikubwa ni wewe uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe, uweze kupata mambo yote hapa hapa. Sasa kama umesha subscribe basi kila kitu kipo poa, utakuwa unapata kila kitu chochote kitakuwa hapa, na hususan mechi yenyewe tutaweza kuionyesha live hapa hapa JebisonpaulTv. Sasa kikosi chenyewe nataka tuweze kukipata moja kwa moja, tuweze kukiona jinsi gani ambavyo kipo, na hiki kifuatacho ni kikosi chenyewe cha Yanga ambacho kimepangwa kucheza siku hiyo, na mabadiliko ambayo yatakuwepo katika kikosi hicho ni sambamba na wachezaji kutokuanza labda kipindi cha kwanza, lakini ni lazima atacheza. Wachezaji ambao ninawaletea hapa watacheza siku hiyo, ila itatofautiana na mwalimu kuwa kwamba captain atapanga wachezaji gani waweze kuanza kipindi cha kwanza na wachezaji gani waweze kuanza kipindi cha pili. Mimi moja kati ya vitu ambavyo nilipata kuvipenda ni pamoja na baadhi ya wachezaji ambao tutapata kuwaona siku hiyo, ambao akiwemo Shaibu Ninja tutapata kumuona siku hiyo, na pia Yasini Mustafa tutapata kuwaona siku hiyo. Na kikosi hicho hakitatofautiana sana kile kilichocheza tarehe 5, tarehe kilichocheza ile tarehe 5 mwezi wa 7 kitakuwa hakijatofautiana sana. Lakini sasa kikosi chenyewe ndio hiki hapa. Kwa upande wa magolikipa atakuwepo Mbwili ambaye ni golikipa tulimuona ameanza kudaka mapema kabisa baada ya Metacha kuwa ametoka. Kwa upande wa mabeki atakuwepo ni Paul Godfrey na Adeum Salei na Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ni upande wa mabeki. Na viungo pale kati atakuwepo Faridi Musa na Saidi Juma Makapu ambaye amerejea kucheza na hivi karibuni kama mnavyofahamu, na mwingine ni Nchimbi na Deus Kaseke. Wote hao watakuwa wakishambulia pamoja na Waziri Junior na Saidi Ntibazonkiza ni mmoja kati ambao hatutapata kuwaona katika mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali. Na benchi la ufundi atakuwepo Faruku Shikalo, Shomari Dickson Job, hao ndio tutakapata kuwaona.